Kwa majina naitwa John David Mwambigija, maarufu sana Mzee wa Upako, mwenyekiti wa Chadema Mbeya mjini. Nimewaitani waandishi wa habari kwamba tuweze kuzungumza au kushare taarifa ya ujio wa mgombea urais kupitia tiketi ya chama chetu cha Chadema. Atafika tarehe 5 katika viunga vya Ruanda Nzovwe, lakini sasa hivi tunaviita viwanja vya Dr. Slaa. Jumamosi akitokea milango ya mlango wa Tunduma, kwa maana kwamba tutampokea uwanja wa ndege wa Songwe, atapitia Mbalizi, Wambi, atakuja Iyunga, Nzovwe, hatimaye Kadege. Kwa hiyo wananchi wa Mbeya, naomba mnaoisikia sauti hii mjitokeze kwa wingi sana, ikibidi tuifunike Arusha jana kama ambavyo wamefanya mapokezi makubwa. Kwa sisi ataingia katika ofisi ya kanda, atasaini kitabu kama mgombea urais, na kuanzia pale tutaanza kuelekea viwanja. Atapitia viunga vya Mafiati Mataa, tunakuja mji wote wa Mwanjelwa huu, Kabwe, Soweto, hatimaye kuingia uwanjani. Kwa niwaombe wananchi wa Mbeya, popote mnapoisikia sauti hii ya mwenyekiti wa Chadema Mbeya mjini, naomba mjitokeze kwa wingi sana sana sana. Tuwe na wivu mpana katika kujaa kwenye viwanja kwenda kuuona muujiza unaotembea, kwa maana Antipas Lissu. Najua mlikosa nafasi wengine kutokana na matangazo yalikuwa hafifu muda uliopita, hasa ya magari mitaani. Tunashukuru sana vyombo vya habari kama hivi kwa mliojitokeza, wengi mlisikiliza redio kama hivi na television. Niwaombe na ninyi vyombo vya habari muwe kwa wingi siku hiyo na mtoe habari za Lissu kana kwamba amekuja kwenye makao makuu ya Nyanda za Juu Kusini. Ni mkutano wa kwanza anaopiga kila makao makuu ya Nyanda, I mean katika mfumo wa kanda tulioziunda kanda 10 katika nchi hii. Kwa alivyofanya Arusha, mtaona kwamba hawezi kwenda Moshi wala Karatu wala wapi. Kwa hiyo hata atakapokwenda Mwanza ni kwa sababu ni makao makuu ya kanda ya Ziwa. Kwa atakapofika Mbeya ni kwa sababu ni makao makuu ya Nyanda za Juu Kusini inayokusanya mikoa mitano, tukianzia na Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na Rukwa. Kwa hiyo sisi kama mkutano wa Chadema, kwa mujibu wa taratibu na kanuni za tume, kampeni huwa zinaanza saa 2 mpaka saa 12. Tofauti na mwanzo, hivi sasa nakuja kuomba kura za wananchi ili aweze kuongoza taifa hili. Na mnafahamu jinsi ambavyo wananchi wana kiu sana ya kufanya mabadiliko, na mtu pekee ambaye anaweza kufanya mabadiliko ya nchi hii ni Tundu Antipas Lissu. Tutazunguka sana, lakini Antipas Lissu ndo majawabu, mtetezi wa wanyonge. Na kipaumbele mojawapo ambacho naweza kukisema kimenikuna na mimi kama rais wangu ni bima afya kwa wananchi wote ya aina moja, ili mtu akiumwa apate matibabu bila kwenda kusema kamwone daktari kanunue dawa sehemu fulani. Hiyo ni moja ya ajenda yake kati ya ajenda nyingi alizozibeba Mheshimiwa Rais.